Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu, tuna ripoti maalum kutoka Iraq kuhusu unyanyasaji watoto na vijana wa kike kwa kutumia ngono unaotekelezwa na viongozi kadhaa wa kidini kutoka madhehebu ya Kiislamu ya Washia. Ugonjwa uliosahaulika wazuka upya Kenya. Ugonjwa huu hushambulia ngozi na vile vile kumwacha mwathiriwa na vidonda tele. Watoto zaidi ya milioni 2.5 hufariki dunia kila mwaka wakiwa wachanga. Na hii husababisha nini hasa husababisha vifo hivi? Tunazungumza na mtaalamu kuhusu hili.
Na michezoni, majogoo wa Klopp kuendelea kuwika. Ligi kuu ya England inaendelea wikendi hii huku Liverpool ikitafuta kuendeleza ushindi na Manchester City wakiwafuata kwa karibu.
Na hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Uchunguzi uliofanywa na BBC kwa siri nchini Iraq umefichua unyanyasaji wa kimapenzi hasa dhidi ya watoto na wanawake wa umri mdogo na unaofanywa na baadhi ya viongozi wa kidini Waislamu wa madhehebu ya Washia. BBC idhaa ya Kiarabu imegundua namna baadhi ya viongozi hao wa kidini wamekuwa wakiwaandaa na kuwanyanyasa wasichana wanyonge katika miji ya Karbala na vile vile Baghdad kupitia kile kinachofahamika kama ndoa za starehe. Hali hiyo ambayo chini ya sheria za Iraq ni kinyume cha sheria, inadhaniwa huenda kutokana na tafsiri ambayo isiyofaa ya sharia ambayo huruhusu ndoa ya muda mfupi na wakati mwingine hata saa moja tu. Viongozi hao wa kidini walionaswa katika picha walikuwa katika hali ya kuwauza wasichana na wakitoa ushauri namna ya kufanya vitendo vya kimapenzi dhidi ya watoto na wakieleza ni jambo linaloruhusiwa katika ndoa hizi za starehe. Ripoti hii ina maelezo kuhusu unyanyasaji wa watoto ambayo huenda ikawa inafadhaisha. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Karbala, msikiti takatifu zaidi wa Waislamu wa Kishia na hutembelewa na mamilioni ya mahujaji kila mwaka. Katika barabara zinazozunguka msikiti ni ofisi za ndoa ambako wachumba hufika kufunga ndoa, lakini huficha kati ya siri kali zaidi Iraki. Tulikuwa tumesikia kwamba baadhi ya viongozi wa kidini walikuwa wakiyatumia madaraka yao vibaya, wakizitumia ndoa za muda mfupi au mutaa kuruhusu ukahaba na wasichana wenye umri mdogo. Ni ndoa ya mkataba ikiwa na muda wa kumalizika na wakati mwingine ikidumu saa moja tu. Baadhi wanasema ni hatua nzuri kwa wachumba wanaojua wanafanya nini, lakini pia inaweza kuwa ni nafasi ya unyanyasaji. Katika muda wa mwaka mmoja tulifanya uchunguzi wetu wa siri.
Ni vyema kuifanya kwa siku moja iwapo utapoteza mwelekeo, ila uwe mwangalifu asipoteze ubikira. Lala naye, mshike mwili, kifua chake.
Ndoa hizi za muda mfupi ni kinyume cha sheria nchini Iraki, lakini tuliwapata viongozi wa kidini waliokuwa tayari kuzisimamia. Sio tu wakizipanga na wasichana wadogo, bali pia wakizitetea kupitia tafsiri yao ya sharia za Kiislamu katika kufanya mapenzi nao.
Kulingana na sheria hamna shida, anaruhusiwa kuwa nawe, unaruhusiwa kulala naye kutoka nyuma, kufanya unalotamani.
Una hakika hata akiwa ni msichana mdogo?
Ndiyo, zaidi ya miaka 9 na kuendelea, hamna shida kabisa.
Vipi ikiwa ataumia?
Ni kati yako na yeye, ikiwa anaweza kuvumilia uchungu au la.
Tulimwonyesha picha zetu mtaalamu wa sharia za Kiislamu Gaith Tamimi, mwenyewe zamani alikuwa kiongozi wa kidini wa cheo cha juu.
هذا الكلام
Ni uhalifu ambao lazima kuadhibiwa kupitia sheria.
جريمة يجب أن يعاقب عليها القانون.
Gaith anasema ndiyo sababu moja iliyomfanya kuzungumza dhidi ya viongozi hawa wa kidini.
فصار عندي موقف.
Niligundua kwamba kanuni hizi ni za kutisha na kikatili na haziwezi kuwa zimetoka kwa Mwenyezi Mungu wala binadamu yoyote.
Katika uchunguzi wetu tulipata ushahidi wa viongozi hao kuwa tayari kuidhinisha ngono na wasichana wadogo kwa kupata pesa. Katika tukio moja tulielezewa watoto wanaweza kununuliwa chini ya dola 800. Rusul ana umri wa miaka 16, lakini tayari ameuzwa kwa wanaume wengi kiasi kwamba hawezi kukumbuka idadi. Hana wazazi na akiwa na jukumu la kumlea dada yake mdogo, alitayarishwa kwa haya na kiongozi wa kidini akiwa na umri wa miaka 13.
شلون ينشر؟
Kuna wasichana wengi kama mimi. Hili ni jambo ambalo limeenea. Wakati msichana anapoanza kufanya haya, ameangamia. Maisha yake huisha siku tu anaposhika njia hii. Hana tena maisha, yamekwisha.
كلش تدمرت.
Viongozi wa kidini walikanusha kuendesha ndoa hizi na hatukupata jibu kutoka kwa kiongozi huyu wa kidini. Wote wanasema ni wafuasi wa Ayatollah Mkuu Sistani, kati ya viongozi wakuu zaidi wa Waislamu wa Kishia. Tuliwasilisha ushahidi wetu kwa ofisi yake na ambayo ilitoa taarifa hii. Iwapo haya yanafanyika namna mnavyoelezea, basi tunawalaani vikali. Ndoa za muda mfupi haziruhusiwi kama njia ya kuuza ngono na ambavyo inashusha hadhi na utu wa wanawake. Vita vya muda mrefu vimewaacha mamilioni ya wanawake na wasichana katika hali ya unyonge na umaskini. Kadri viongozi hawa wa kidini watafanya haya pasipo kuchukuliwa hatua, basi wataendelea kuwa waathiriwa wa biashara hii ya ngono na ya kisiri nchini Iraki. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kikundi cha Wanigeria wanaoishi nchini Afrika Kusini wamemweleza rais wao Muhammadu Buhari, ambaye yuko katika ziara rasmi nchini humo, kwamba wanasumbuliwa. Mkutano wao katika ukumbi wa halmashauri ya mji unafuatia wimbi la ghasia za hivi karibuni kabisa ambapo biashara wanazozimiliki wa Nigeria zilishambuliwa. Wafanyakazi wa afya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema mtu wa 1000 aliyepona ugonjwa wa Ebola wakati ulipozuka safari hii amerejea nyumbani. Wanatumai kuwa manusura wanaweza kuwahimiza watu wengine watakaoambukizwa ugonjwa huo watafute matibabu ya haraka. Na Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania amemsifu afisa mmoja mwandamizi wa serikali kwa kuwapiga viboko wanafunzi wa shule ya sekondari na aliamuru wanafunzi hao wafukuzwe shule. Rais Magufuli pia ametoa wito wa kubadilisha sheria ili kuileta tena adhabu ya kutandikwa viboko, na aliwakatalia wale wanaosema kuwa kuwaadhibu wanafunzi namna hiyo ni kinyume cha haki za binadamu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Uchunguzi wa siri uliofanywa na BBC nchini Iraq umefichua unyanyasaji wa kimapenzi hasa dhidi ya watoto na wanawake wa umri mdogo ambao unafanywa na baadhi ya viongozi wa kidini Waislamu wa Shia. Ugonjwa mmoja ambao huwaacha wagonjwa wakiwa na vidonda unaofahamika kwa Kiingereza kama leishmaniasis umetajwa na shirika la afya duniani WHO kama ugonjwa uliosahaulika. Ugonjwa huo huwapunguzia watu uwezo wa kufanya kazi na madhara yake ya kiafya bado hayajafahamika kikamilifu. Katika mji wa Gilgil nchini Kenya kuna kundi kubwa ambalo limepata ugonjwa huo. Kuna hali ya unyanyapaa na wengi wanaamini wamerogwa. Masi Juma anatuarifu zaidi kutoka Gilgil.
Matembezi ya saa 2:30 yanatufikisha ndani ya msitu wa Utut katika eneo la Rift Valley nchini Kenya. Kwa miongo mingi, mapango ndani ya msitu huu yamekuwa makazi ya wenyeji hawa, lakini bila huduma za afya wanaishi kwenye hatari ya magonjwa. Helen Ruto amezoea kujitibu kwa dawa za kienyeji, lakini miaka 4 iliyopita alianza kupata vidonda kwenye mashavu na mpaka sasa havijapona.
Ara nguunichiwe. Mimi iko chungu ila hakuna. Kitambulisho iko wapi? Si mimi naenda Gilgil jana. Hiyo mzee naita Chemtingi nimeuza mbuzi.
Japo hapo awali ugonjwa huu ulikuwa nadra, kijiji hiki pekee kimeshuhudia maambukizi 500 na unaendelea kusambaa.
Wengine kuna wenye wanaijua hii ugonjwa wanasema ni otut, kuna wengine wanaiita ukimwi. Lakini wakati daktari walikuja walisema hii ugonjwa wakati walifanya utafiti ndio walikuja na jina Leishmaniasis. Ako kamdudu kakikuuma, matatizo inaanza hapo, sababu hiyo kitu ikikuuma, hiyo virus inaenda inaenea haraka haraka, inakuwa kinonda. Sasa sisi wenyewe ndio tunachukua hiyo jukumu, tunatafuta dawa ya nini kienyeji, tunajaribu tu kuitibu.
Bila matibabu, vidonda hivi husababisha mtu kujikuna huku vikiongezeka. Hospitali iliyo karibu imeanza kutoa huduma za afya zinazohama kutoka eneo moja hadi lingine. Kila Alhamisi wenyeji hukusanyika ili kupata matibabu. Masi Wanjiku amemleta mwanawe mwenye umri wa miaka 7.
Wakati huo ilikuwa mbaya sana, ilikuwa worse. Hata shule hawezi enda juu alikuwa mdogo, anaweza anguka aumie zaidi. Kwa hivyo hakukuwa anasoma kama mwaka moja, hata akienda haendi kwa kufuatanisha.
Kwa sasa ugonjwa wa cutaneous leishmaniasis hauna dawa yake binafsi na madaktari hutumia dawa za ugonjwa mwingine unaosababishwa na nzi wa mchangani.
Nataka tu kudunga tu hapa.
Mgonjwa hulazimika kudungwa sindano kila wiki na wakati mwingine huchukua muda wa hadi miaka 2 ili kupona kabisa. Hata hivyo, baadhi ya wagonjwa huogopa uchungu unaoambatana na matibabu hayo. Serikali ya kaunti imeanzisha mpango wa kusaidia wenyeji kujikinga kutokana na nzi wa mchangani kwa kuwafunza kuziba mianya katika makazi yao na kuondoa vichaka. Masi Juma, BBC, Gilgil.
Naam, na tukisalia katika masuala ya afya, watoto zaidi ya milioni 2.5 hufariki dunia kila mwaka wakiwa wachanga. Vifo hivi hutokea wakiwa na umri hadi mwezi mmoja tu. Bara la Afrika ndio lenye tatizo kubwa zaidi. Mradi wa ushirikiano unaoongozwa na chuo kikuu kimoja hapa Uingereza kikishirikiana na vyuo vingine barani Afrika unalenga kubadilisha hali hii kabisa. Mpango huo uliozinduliwa wiki hii utaanzia nchini Tanzania, Kenya, Malawi, Nigeria na ni katika hatua ya awali. Na kuzungumzia zaidi kuhusu ushirikiano huu na matokeo yaliyotarajiwa, niko naye daktari bingwa na mkuu wa kitengo cha matibabu kwa watoto katika hospitali ya taifa Tanzania ya Muhimbili, Dr. Nahia Salim Masud. Sasa tueleze, tunasikia katika mkutano huu umewekwa wafanyakazi wa afya na vile vile wahandisi. Ni kwa nini?
Tumeona katika historia yetu tunakuwa tunapata vifaa, teknolojia nyingi zinakwenda kwenye mahospitali yetu, lakini tunashindwa kuvidhibiti na kuvirekebisha pale tunapohitaji. Inakuwa kila siku tunakuwa tunavitumia kwa muda mfupi au haviwezi kabisa kutumika kwa sababu tunashindwa. Na ikifikia time hiyo unakuta vifaa vinawekwa pembeni katika wodi zetu na hakuna mtu wa kuvishughulikia tena na kuweza kuendeleza kufanya kazi.
Sasa tuangalie mtambo huu. Huu mtambo unafanya kazi vipi na unawezaje kumsaidia mtoto?
Sasa huu ni moja ya mtambo ambao umetengenezwa kutokana na watafiti ambao wamefanyia kazi Malawi. Kwa hiyo ni mtambo ambao umetengenezwa Malawi kwa watu ambao ni kwa matumizi ya Afrika, kutokana na hali ya hewa, joto na mazingira yetu, mavumbi. Kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo vinaweza vikafanya mtambo usiweze kufanya kazi. Lakini hii ni sehemu ambayo ya mtambo mmojawapo unaweza kusaidia upumuaji wa mtoto mdogo kama hivi, ambao unaendelea kutoa hewa kila wanapohitaji.
Naam. Hapa tumeona idadi kubwa sana, wanasema milioni 2.5 hufa kila mwaka. Hii ni idadi kubwa na ni hatari sana.
Ndio.
Sijui Afrika tumeathirika kiasi gani?
Sasa katika hiyo ukiangalia ni milioni 1 wanatokea nchi za Afrika kila mwaka wanakufa, na si rahisi kuona hawa watoto kila siku wanakufa, na si haki pia kuona wanakufa, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine watoto hawa tunaona wanazaliwa na wanaendelea kukua vizuri. Kwa hiyo tukitumia teknolojia ambazo ni rahisi na ambazo ziko kwa mazingira yetu, Tunaweza kuokoa kabisa maisha ya watoto wetu.
Lakini sasa kinacholeta hofu hapo, utakuta kuna nchi mbili za Afrika Mashariki zimechaguliwa, Kenya na vile vile Tanzania.
Ndio.
Kwani tuna matatizo zaidi katika maeneo yetu hayo?
Matatizo ni makubwa na nchi nyingi za Afrika zimeathirika na bado tuna changamoto hii ya vifo vya watoto wachanga. Lakini hatuwezi tukasema tunaanza Afrika nzima, tunataka kuona kwanza hii program itafanya kazi vipi kwenye mifumo yetu ili kwenda na kuongeza taratibu nchi nyingine ambazo zitaweza kuhitaji kwa vitu kama hivi. Lakini pia tunataka kuona kiasi gani inaweza kuchukua kufanya vitu kama hivi.
Ndio.
Vyuo ambavyo vinaweza vikashirikiana kwa ukaribu kabisa na madaktari, kwa mfano wahandisi, elimu tunazotoa kupitia jinsi ya kutumia hivi vifaa na jinsi ya kuvirekebisha kila siku. Tunataka pia kuweka msisitizo wa kufuatilia upande wa kuboresha kila siku kutumia walimu ambao au madaktari ambao wamebobea kwenye vile vitu kupita kwenye vituo vyetu na kuhakikisha kazi inafanyika kwenye usahili ambao unatakiwa.
Labda swali la haraka haraka tu, huduma hizi ni ghali, kila mtu anaweza kumudu kuzipata?
Si ghali kabisa, hatutarajii iwe ghali kwa sababu ikiwa ghali tutashindwa kuendeleza. Na tunataka hivi vitu vitengenezwe ndani ya nchi zetu na ziwe zinatolewa kwenda kwenye vituo vyetu kupitia wataalamu wetu na wanafunzi wetu ambao wako kwenye vyuo vyetu kwenye nchi zetu.
Asante sana. Ni daktari bingwa mkuu wa kitengo cha matibabu kwa watoto katika Hospitali ya Taifa Tanzania Muhimbili, naye ni Dr. Nahia Salim Masud. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu tena, na sasa nampisha Beryl Wambani katika michezo.
Asante sana Mariam. Na tunaanza na kandanda usiku huu na itakuwa wikendi nyingine ya kusisimua sana wakati ligi kuu ya England itarejea hapo kesho. Vijana wa Klopp ambao wanaongoza ligi kwa alama 5 na ambao hawajashindwa katika mechi yote watakuwa wenyeji wa Leicester dimbani Anfield. Brighton nao watawakaribisha Tottenham Hotspur huku Burnley wakiminyana na Everton. Norwich City nao watapambana na Aston Villa na mechi nyingine mbili zitachezwa, Watford dhidi ya Sheffield United na West Ham dhidi ya Crystal Palace. BBC Ulimwengu wa Soka itawatangazieni mechi ya Liverpool dhidi ya Leicester. Na baada ya ushindi wa 4-0 katika ligi ya Europa, Arsenal watakuwa uwanjani siku ya Jumapili dhidi ya Bournemouth. Man City nao watamenyana na Wolves dimbani Anfield. BBC Ulimwengu wa Soka itawatangazieni mechi hii ya City dhidi ya Wolves. Mechi zingine zitakazosakatwa ni kama unavyoona hapo. Tuelekee Doha ambako mashindano ya riadha ya dunia yanaendelea, na huku tamati ya mbio hizi ikikaribia, mashindano kadhaa ya kuvutia yameandaliwa kuanzia leo hadi siku ya Jumapili. Na miongoni mwa mbio zinazosubiriwa sana ni mbio za mita 400 kwa wanaume ambazo Mkenya huyu hapa Emmanuel Kipkirui Korir anashiriki, na si yeye tu ambaye atajitosa uwanjani, kwani fainali ya mita 3000 kuruka vihunzi na maji pia itafanyika na itakuwa na mabingwa wa mbio hizi kama Conseslus Kipruto, Leonard Kipkemei Bett, Benjamin Kigen na Abraham Kibiwott kutoka Kenya, ambao watapata ushindani mkali sana kutoka Waethiopia watatu na Morocco mmoja. Aidha, bara la Afrika litakuwa na fursa murwa ya kuongeza shehena ya medali katika mbio za mita 100 kupokezana vijiti kwa wanaume na wanawake ambazo zina uwakilishi kutoka Afrika Kusini, Ghana na Nigeria. Wanariadha kutoka Afrika Mashariki pia watakuwa wakijitafutia nafasi katika fainali ya mita 1500 kwa wanaume ambapo Timothy Cheruiyot na Ronald Kwemoi kutoka Kenya watakuwa wakishiriki na pia Mganda Ronald Musagala. Fainali ya mbio hizi itakuwa siku ya Jumapili. Hapo kesho siku ya Jumamosi kutakuwa na mbio za mita 1500 kwa wanawake ambapo Mganda Winnie Nanyondo pamoja na Wakenya Faith Kipyegon na Winnie Chebet watashiriki na watapokea ushindani mkali kutoka kwa bingwa wa mbio hizi Sifan Hassan kutoka Uholanzi. Na bingwa wa mita 5000 kwa wanawake Hellen Obiri pia atashuka uwanjani siku hiyo kutetea taji lake. Na mbio zingine ambazo zitawasisimua kweli mashabiki itakuwa mbio za marathon kwa wanaume ambapo Alphonce Simbu wa Tanzania atakuwa akishiriki. Na siku ya Jumapili ambapo mashindano hayo yatafikia tamati, fainali ya mbio za mita 10,000 kwa wanaume zitafanyika.
Na tukimalizia tuelekee Japan sasa, ambako kombe la dunia katika mchezo wa raga wachezaji 15 kila upande unaendelea, na hii leo mechi moja tu ndiyo imechezwa kati ya mabalozi wa Afrika, Afrika Kusini dhidi ya Italy. Mechi hiyo imeishia kwa pointi 49-3 katika uwanja wa Shizuoka. Springboks walishinda baada ya kutinga try 7 dhidi ya wa Italia. Afrika Kusini wanaongoza kundi lao B kwa pointi 10 kwa sasa, licha ya timu ya New Zealand wanaopewa nafasi kubwa ya kusonga mbele wakiwa hawajacheza mchezo mmoja. Licha ya kushindwa, Azzurri wako katika nafasi ya pili na alama 10. New Zealand ambao ni mabingwa tetezi wana alama 9. Ireland kwa upande wao wanaongoza kundi lao A kwa pointi 11 licha ya kucheza mchezo mmoja zaidi ya Japan ambao kwa sasa ni wa pili na alama 9, na Japan wana mechi dhidi ya Samoa na wanahitaji alama moja tu kufuzu robo finali. Na katika kundi C, England wanaongoza kwa alama 10 wakifuatwa na Ufaransa. England wanajitayarisha kwa mechi yao ya kesho dhidi ya Argentina na ni miongoni mwa wanaopigiwa upatu kufuzu robo finali kutoka kundi hili. Na katika kundi D, Wales wanaongoza kwa pointi 6 wakifuatwa na Fiji na Australia. Hata hivyo, ni Wales na Australia ambao wanapigiwa upatu kufuzu kutoka kundi hili. Ni haya tu katika michezo, kwako Mariam.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, maafisa wa Peru wamekamata shehena kubwa ya mbuzi bahari waliokaushwa ambao walivuliwa kinyume na sheria katika bahari ya Pacific na walikuwa njiani kuuzwa bara Asia. Wamekamata zaidi ya tani moja, ishara kuwa biashara haramu ya wanyama imekithiri duniani. Hii hapa taarifa inayosomwa na Wazir Hamsin.
Wamekaushwa wakahifadhiwa na tayari kusafirishwa. Mbuzi bahari milioni 12 kutoka bahari ya Pacific na katika bandari kubwa na yenye shughuli nyingi zaidi nchini Peru ya Callao, ushahidi wa uhalifu wa kimazingira.
Tumekamata maboksi 55 ya mbuzi bahari waliokaushwa yenye uzito wa zaidi ya kilo 1000. Uvuaji wa aina hii ya mbuzi bahari ni marufuku katika pwani yote ya Peru.
Shehena hii ya magendo ilipangwa kuuzwa nje ya nchi. Katika tiba ya kijadi nchini Uchina, mbuzi bahari anaaminika kutibu magonjwa ikiwemo ugumba na utasa, ukosefu wa nywele kichwani na pia pumu. Kwa kukadiria, thamani yake inaweza kuwa mamilioni ya madola katika soko lisilo rasmi. Wahifadhi mazingira wanasema biashara hii haramu inayochochewa na uhalifu ni moja ya tisho kubwa kwa wanyama kote Amerika ya Kusini na maeneo mengine. Mabaharia wanne, watatu raia wa Peru na mmoja wa Venezuela, wamekamatwa na polisi. Iwapo watapatikana na hatia, wanaweza kufungwa gerezani miaka 3 hadi 5. Wazir Khamsin, BBC.
Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na leo tulikuwa tunazungumzia kuhusu matatizo ya watoto. Hapa tunaye Majangala Mkumba wa Dodoma, Tanzania. Anasema elimu ndogo, yeye anasema elimu ndogo kuhusu afya ya mama mjamzito na mtoto hivyo husababisha vifo vingi kutokea, iwe wakati wa kujifungua au mtoto kukua mpaka kufikia umri wa miaka 5. Naye Sami Ndichu anasema lishe na magonjwa ya kuambukizana ni changamoto kuu katika mataifa yenye mapato ya chini. Ukosefu wa chakula cha kutosha unasababisha kuwepo na matatizo kama vile utapiamlo. Naye Mbaragu Thumani wa Aziz anasema yuko Dar es Salaam, Tanzania. Anasema kinachosababisha watoto wachanga kufa kwenye mataifa yetu ni kutokana na uzembe wa manesi wetu. Unakuta mama mjamzito anafokewa na manesi, utafikiri yeye hawafikiani hata kidogo. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada, nikishirikiana na mwenzangu hapa
Hakuna cha ziada. Wikendi njema, kwa heri. Beryl Wambani.
na mimi ni Mariam Omar nakutakia wikendi njema. Manake.